Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kufuatilia kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Nilivyoteswa na Jini Subiani. Nilivyoteswa na Jini Subiani. Leo tunaangalia rasmi sehemu ya 8. Tupo kwenye mwendelezo wa sehemu ya 8. Isikusumbue hiyo kichwa cha habari cha hapo kwenye picha kinachosomeka kifo cha mwanangu. Hiyo ni story nyingine, ni hadithi nyingine ambayo ya kwetu vile vile inapatikana katika mtandao wetu wa kijamii wa TikTok. Ukiandika ABALQAASIM 6 utakutana na kisa hichi kinaitwa kifo cha mwanangu. Lakini hapa tunaangalia nilivyoteswa na jini Subiani. Nilivyoteswa na jini Subiani, tupo sehemu ya 8 vile vile. Lakini kabla ya kuangalia rasmi sehemu ya 8, ni kuombe wewe ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali sana tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kwa uwepo wako hapa, kwani sasa habari ya mjini ni ABALQAASIM Online TV, hususan kisa hiki cha nilivyoteswa na jini Subiani. Tafadhali share, like, comment na umpe taarifa mwingine. Mambo yamekucha huku, mambo ni mazuri. Ndugu zangu, nisitoilishe muda sana. Tupo Kenya bado katika jiji la Mombasa, tukiwa tunajiandaa tarehe 29 mwezi huu wa Januari kufanya jambo kubwa sana la kufunga mafundo na kufungua ya miezi 12. Unachotakiwa kufanya ni wewe kunifuata katika namba yangu ya simu 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Nifuate hapo ili tukupe maelekezo nini kitafanyika. Ni dua kubwa, ni dua adhimu sana, nisingelipendelea watu waikose dua kama hii. Ndugu zangu, tusichukue maneno mengi, hebu tusonge mbele. Kabla ya kusonga mbele, ni vema tukajikumbusha kidogo pale tulipokuwa tumeishia. Naam, sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Bwana Zakaria pamoja na mchungaji wamepewa masharti magumu sana baada ya kuwa wanauhitaji utajiri na mafanikio makubwa. Kwa hivyo wakaambiwa kwamba mchungaji atoe kafara nusu ya kanisa lake. Na alipouliza vipi atatoa kafara nusu ya kanisa, wakamwambia andaa semina, alafu chukua mabasi ukodi, kisha sisi tutamalizana na basi mojawapo. Majibu yale yalimchanganya sana bwana mchungaji. Nini kiliendelea? Sasa na tusonge mbele. Kwa kweli mchungaji hakuwa na amani hata kidogo. Alijisikia vibaya sana kwa maamuzi yale yaliyotolewa. Mchungaji alilalamika na kumwambia Zakaria, hivi ndugu, hakuna alternative nyingine ambayo tunaweza tukafanya tukaokoka katika janga kama hili? Hii ni hatari eti. Na ikitokezea watu wamegundua kwamba sisi ndio tuliosababisha tatizo hilo kutokea, unadhani serikali na dola itatuchukuliaje? Lakini majibu walikuwa wameshapewa kwamba hakuna mtu ambaye atawafikiria vibaya. Lakini kama binadamu, mchungaji swala lile lilimuumiza sana, hakuwa na raha hata kidogo. Akamwambia Zakaria, tujitahidi, tupambane ili tutafute utaratibu mwingine. Hii ni hatari, kama tutaendelea hivi tunaweza tukapata matatizo makubwa sana. Zakaria akamwambia, hata mimi sipendezwi na mwenendo tunaokwenda nao. Sikujua kama baadaye tutakuja kupata hasara kama hii. Hii ni gharama mbaya tunailipia. Mungu wangu, ni hatari hii. Mchungaji akamwambia, hebu jitahidi, nenda kazungumza naye kwa faragha huyo mtu wako ambaye unasema naye Dalia, ajaribu kutufanyia wepesi katika jambo kama hili. Zakaria akamwahidi mchungaji na kumwambia, mimi nitakwenda kusema naye. Na ndipo Zakaria alimbembeleza Dalia na kumwambia wasifanye hivyo kwa sababu wale ni wanadamu, lakini ni dhambi kubwa. Ndipo Dalia akamwambia, sawa, nitakupeleka kwa Zainul Kubra, nikalipeleka jambo hili kwa Zainul Kubra, nikawaombee kwa mara nyingine, nimsikie atasemaje. Dalia alitoka mpaka kwa Zainul Kubra akamweleza yale ambayo mchungaji na Zakaria wanataka. Kwa mara nyingine Zainul Kubra akamwambia, sawa, chukua hii dawa, nenda kampe bwana mchungaji. Akifika nyumbani kwake ampake mke wake dawa hii katika paji la uso. Baada ya hapo atapata matokeo. Hapo tutaweza kuangalia utaratibu mwingine. Ndipo Dalia akachukua dawa maalum iliyokuwa katika mfumo wa majimaji fulani hivi, ni kama yale mafuta ya upako ambayo mchungaji anayatumia kwa sasa, lakini hii ilikuwa ni design nyingine. Ni mchanganyiko wa vitu fulani ambavyo naogopa kuvitaja, vina athari kubwa sana. Japokuwa moja katika faida yake unaweza kuonyeshwa mambo yaliyojificha sana, lakini ni hatari kuweza kuitumia. Naam, ndipo Dalia akachukua dawa ile akampelekea Zakaria, akamwelekeza kama alivyoambiwa. Zakaria alichukua dawa ile na kumpelekea bwana mchungaji. Akaambiwa, Dalia akamwambia Zakaria, mkumbuke kuwa mlishakula kiapo, na wakati mnaondoka hapa basi mujue kwamba mnaenda kufanya jambo gani. Mkumbuke nyinyi mmekula kiapo. Zakaria aliifikisha dawa ile kwa bwana mchungaji, na masharti yake ilikuwa ni hivi kwamba achukue ile dawa, akifika ampake mke wake katika paji la uso, na hapo asubirie majibu ndiyo atakayempelekea kujua kama amesamehewa kafara ile au la. Bwana mchungaji alipoelezwa akasema, hii sasa kidogo itakuwa afadhali. Oh, nafsi yangu sasa imetulia, nitafanya hivyo. Naam, mchungaji alipochukua ile dawa, ulipofika usiku, akiwa amekaa mezani anakula na mke wake. Baada ya kula, walipanda kitandani na mkewe kwa ajili ya kupumzika. Mchungaji akampaka dawa ile mke wake sehemu ya paji la uso karibu na macho yake. Ndani ya usingizi wake, mke wa mchungaji akaanza kuota ndoto. Ndoto aliyoota, aliota kuwa yuko na binti yake mahala fulani wanaongea. Yule binti yake aliyekufa kutolewa kafara. Amekaa naye wanaongea, huko binti yake akimwambia, mama, uwe makini na baba. Baba sio mtu mzuri. Wakati wote anataka akulete huku nilipo mimi. Atakutoa kafara kwa ajili ya utajiri wake. Usione baba sasa hivi anafanya miujiza kanisani, anafanya mambo makubwa sana kwenye kanisa. Yote hayo ni baada ya kunitoa mimi. Mama, mimi sikufa kwa sababu ya mipango ya Mungu. Nimekufa kwa sababu baba amenitoa kafara. Hata wewe atakutoa pia kafara. Nateseka sana mama huku nilipo. Sijazoea maisha ya huku, na mimi natumwa kazi kwenda kuua watu mbalimbali. Hivi mwanao nimekuwa muuaji mama. Yaani kama vile wako mahala, huyu binti anamsimulia mama yake matukio mbali mbali, kitu ambacho mama huyu alistuka sana. Mtoto akasema, mama, nimekabidhiwa kwa majini mama, naishi ujinini mama, nabadilika hata tabia yangu mama, sipo katika hali ya kawaida unaoifahamu mama. Tafadhali kuwa makini na baba, atakutoa kafara, nawe uje huku mama, tuje tuishi pamoja huku ujinini. Maisha ya huku si mazuri mama yangu, usikubali kutumiwa na baba, tafadhali mama. Alipomaliza kuongea maneno yale, mama wa mchungaji akiwa katikati ya usingizi, mke wa mchungaji akiwa katikati ya usingizi, alijikuta anakurupuka akiwa na hofu nyingi sana, lakini akimtazama mumewe alikuwa amelala, hana hata habari. Aliogopa sana mke wa mchungaji. Alilazimika kumwamsha mumewe na kumsimulia ndoto yote aliyokuwa ameota. Mume wake alimuuliza, umeota ndoto gani mke wangu umesema? Mke wa mchungaji alimsimulia, akaanza kumweleza alivyokuwa. Mchungaji ndani ya moyo wake alistuka sana, akajisemea moyoni, ina maana dawa niliyopewa wamekuja kumwonyesha mke wangu ukweli, hawa wanataka kunigombanisha na familia yangu. Lakini mchungaji alizuga na kujifanya kama hajui kitu, akasema, mke wangu ni ndoto tu hiyo. Ndipo mke wa mchungaji akasema, basi tuombe kwa jina la Yesu. Bwana mkuu wa makuu, mkuu wa majeshi. Ndipo akaanza kuomba usiku kucha kwa jina la Yesu, pepo mchafu toka, ndoto mbaya. Wakaomba usiku kucha mpaka ulipokaribia alfajiri, mke wa mchungaji kwa mbali akapitiwa tena na usingizi. Ilipofika asubuhi, mchungaji alitoka na kwenda kwenye ofisi yake ambapo ilikuwepo pale pale kanisani. Alipofika ofisini, mchungaji alichukua simu na kumpigia Zakaria na kumwambia, uko wapi ndugu yangu? Zakaria akamwambia, niko home tu hapa. Vipi? Mchungaji akamwambia, unaweza kuja mara moja ofisini kwangu tulijenge jambo. Zakaria akasema, fasta tu, nitakuwa hapo, usijali. Zakaria sehemu pekee ambaye alikuwa anaruhusiwa kwenda wakati wote saa yote ni kuonana na mchungaji, lakini maeneo yote mengine alikuwa haruhusiwi. Kumbuka yupo kama kwenye kifungo, lakini yeye mwenyewe hatambui chochote kinachoendelea. Zakaria alimuaga Dalia na kumwambia, bwana mchungaji amenipigia simu, anahitaji nikaonane naye. Ndipo Dalia alimwambia, ruksa, nenda kaonane naye. Ndipo Zakaria fasta akafika pale, ndipo mchungaji akamsimulia kile kilichotokea kwa mkewe. Zakaria akasema, mbona kama kuna tatizo sasa? Ina maana wanataka kumjulisha mke wako kinachoendelea, sio? Mchungaji akasema, na hapa ndipo ninapoanza kupata mashaka. Ni kweli watu walivyosema hawa majini bwana hawana uwiano mzuri na wanadamu, yaani wao ni wafitinishaji tu, hawa ni wagombanishi tu. Sasa tutafanyaje ndugu yangu kama mke wangu akiichukulia ile ndoto na kutaka kuifuatilia, huoni kwamba nitakuwa nimekwisha mimi? Nitaweka wapi uso wangu endapo itajulikana kama mimi ndiye niliyetoa kafara mtoto wangu? Nisaidie ndugu yangu maamuzi, nisaidie hata ushauri, nimechanganyikiwa. Mchungaji aliposema vile, Zakaria akasema, aisee, hata mimi nimechanganyikiwa, sijui nini kitajiri hapa. Unadhani nini kitaendelea? Si ni mtihani huu ndugu yangu? Zakaria akasema, no problem, subiri mimi nitaongea na Dalia nione, je, kitu hichi kimetokea bahati mbaya au walikusudia kufanya hivyo? Zakaria akamwambia, niachie mimi. Ndipo Zakaria na mchungaji wakaagana pale pale. Mchungaji akasema, ni bora ufanye hivyo. Zakaria alirudi nyumbani akiwa hana raha. Alimkuta Dalia nyumbani. Dalia akamwambia, una nini? Mumefanya majadiliano gani na mchungaji wako? Zakaria akasema, kwa hakika ni mtihani sana. Dalia akacheka kisha akasema, hii ni hatua ya kwanza tu. Mwambie mchungaji wako achague moja kati ya haya mawili, mke wake ajue kila kitu kumuhusu, namna alivyomtoa mwanawe, au awatoe kafara watu wa kanisa, au amtoe kafara huyo mke wake mwenyewe. Kabla jua halijazama, tunataka tupate majibu. Zakaria pale pale sasa alijikuta amebadilika, ameanza kuwa mkali, akamwambia, bwana, naona tuzingua bwana, mambo gani mnatufanyia haya? Kwani sisi tumekusudia kufanya hivi? Hamwezi kufanya njia nyingine mpaka mtotoe damu za watu, mpaka mule watu, inakuwaje? Dalia akamwambia, usijisaulishe eh? Hayo maneno unayoongea na unachokifanya, umenisahau mimi ni nani eh? Mutafanya munachoambiwa, mimi pia nipo kazini. Zakaria alilia sana, kisha akasema, ai, Mwenyezi Mungu, ya Allah, tusaidie tafadhali. Sasa alipotamka neno ya Allah, tusaidie tafadhali, Dalia alibadilika muda ule ule, akamwambia, mshenzi wewe, unamtaja huyo Allah yako kafata nini hapa, pumbavu? Baada ya leo sitaki kusikia hilo jina la Allah linatajwa katika nyumba hii, wala jina la Mwenyezi Mungu. Usitaje tena jina la Mungu hapa, ondoka hapa. Zakaria akajifunza kitu, akasema, la, kumbe inawezekana, anamwogopa huyu. Wakati anawaza vile, Zakaria pale pale akajikuta amerudi tena katika mawazo ya kawaida, wala hajui kama kuna kitu kilitokea, wala hajui kama kuna neno alilitamka likamfanya Dalia ajisikie vibaya. Zakaria alisogea pembeni, akachukua simu, akampigia mchungaji na kumuuliza kama yuko pale ofisini. Mchungaji akasema, ndiyo ndugu yangu, bado nipo hapa. Zakaria akamwambia, basi nakuja ili tuzungumze kitu. Ndipo fasta Zakaria alikwenda tena kwa mchungaji akamwambia, Umeambiwa uchague kati ya hayo mawili. Mchungaji alilia sana, akaambiwa uchague kati ya mke wako ajue au utoe kafara kanisa. Misimamo yao iko pale pale. Mchungaji alilia sana na kumwambia Zakaria kuwa mbona hukunambia kama mambo ndio yanakuwa hivi? Zakaria akasema, ndugu yangu, hata mimi sikuwa najua kinachoendelea. Kwa kweli nipo katika hali mbaya sana. Kama ningelijua mambo ndio yanakuwa hivi, nisingeweza kukubaliana na hayo wanayotaka wao. Mchungaji akasema, kwa kweli mimi siwezi kuona mke wangu anajua wala anakufa yeye wala mimi, na sitaki hata kanisa lipitie katika hali yoyote ile. Kwa hiyo nitajua cha kufanya. Zakaria aliondoka akiwa mpole sana. Ndipo mchungaji alitoka na gari yake akiwa anaelekea maeneo ya Mburahati ambapo kulikuwa na mganga fulani hivi maarufu sana. Mchungaji alipaki gari yake akaingia kwa yule mganga akamweleza kila kitu kinachojiri. Mganga alicheka sana kwa kuwa mchungaji hakumficha chochote. Mchungaji alimweleza mganga kila kitu. Mganga akasema, hiyo ni ishu ndogo sana bwana mchungaji, msiwe mnapenda tamaa ya mali mpaka mnakwenda kutoa makafara. Subiri nifanye jambo hapa. Mganga alichukua vifaa vyake akaweka mbele yake, wakati akiwa anapigapiga manyanga yake na kuimbaimba nyimbo zake za kigangaganga, ghafla akaona kuna mtu mrefu amemsimamia mbele yake. Mtu yule alikuwa anamuona wote wawili, mganga anamuona na mchungaji alikuwa anamuona. Lakini mtu yule alikuwa anafanya maamuzi ya kumuua yule mganga, yani kama anamkaba hivi. Mganga akawa anaomba msaada kutoka kwa bwana mchungaji, lakini mchungaji asielewe chochote namna ya kumsaidia, na yeye alikuwa anatetemeka. Alivyoona vile, alitoka haraka haraka mchungaji akaingia kwenye gari yake akawasha na kuondoka, huku kijasho chembamba kikimtoka moyoni mwake akisema, najuta mimi, kama utajiri wenyewe ndio hivi, kama miujiza inafanyika hivi, aisee, nimekoma. Bwana Yesu Kristo, nisaidie Baba Mungu wa milele. Mchungaji wakati anaondoa gari yake, alipofika nyumbani kwake, anataka ile, anashuka tu kwenye gari yake baada ya geti kufunguliwa na mke wake ameingiza gari kwenye geti. Alipoingiza tu gari kwenye geti, gari yake ilikuwa ni aina ya Kluger, kwa hivyo kule nyuma ndio kuna funguka buti lake. Sasa aliposhuka akiangalia kwenye kioo kile cha mbele kinachoona nyuma, akahisi kama nyuma kwenye buti kuna mzigo ambao yeye hakumbuki kuchukua mzigo kama ule. Akajiuliza nini tena, lakini mzigo wenyewe ni kama umeviringishwa na shuka nyeupe mfano wa sanda. Akajiuliza mzigo ule kauweka nani humu? Kabla ya kufanya chochote, akashuka akaangalia kule nyuma ya buti, akakuta ni sanda nyeupe, ndani yake kuna mtu ameviringishwa. Lakini alipoangalia vizuri akagundua ni yule mganga aliyemfuata kule ndiyo yumo nyuma ya buti ya gari yake, amewekwa na ameviringishwa na sanda maalum, na puani mwake amewekewa pamba na masikioni, kwa maana kama ni vile marehemu yuko tayari kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Mchungaji alivyoona vile alistuka sana, roho ilimwenda mbio, akalifunga buti kwa nguvu, kisha akarudi ndani ya gari yake akawa amekaa. Sasa ile gari alikuwa ameshaizima, kwa amejifungia ndani, jasho lile joto la kwenye gari, jasho likawa linampiga. Sasa mke wake amefungua geti akisubiri mume wake ashuke kwenye gari aingie ndani, lakini anaona gari imepaki muda mrefu na mume wake hateremki. Ikabidi mke wa mchungaji sasa atoke taratibu na kwenda kuangalia kulikoni, kwa nini yule mtu ateremki. Sasa kwa bahati alipofika kwenye gari anakuta milango imefungwa. Alipozunguka nyuma ya buti, yule mwanamke alifanikiwa kufungua buti. Alipofungua buti anauona ule mzigo, lakini yeye alikuwa anaona katika mandhari ya kiroba kilichojaa ndizi ndani, yaani kama kile kiroba ama gunia, lakini ndani yake kuna ndizi. Mchungaji alipokuja kutahamaki akagundua mke wake tayari ameshafungua bonnet, buti la gari. Ikabidi ashuke haraka haraka na kwenda kumtoa mkono kumwambia, acha, unaangalia nini? Mkewe akasema, mume wangu, nimeona umefika muda mrefu, umepaki gari na hukuingia ndani, Kwa nimekuja kuangalia kuna nini, lakini huku nyuma nimeona kuna mzigo, ndo nikataka kuja kuchukua. Mchungaji akiutazama anaona kabisa ni maiti, anatazamana nayo, akajua kabisa kwamba hapa sasa mambo yote yamekuwa hadharani. Pengine ule mtindo wa kutaka mke wake ajue kwamba yeye ni nani, labda wameamua hivyo. Akaambia, mke wangu, samahani kwa unachokiona, mimi hata sijui mzigo umefikaje. Mkewe akacheka na kutabasamu, akamwambia, hujui umefikaje? Hizi si ni ndizi za shambani kwetu hizi, na huku niambia kama leo nakwenda shambani mume wangu, nilikuwa natamani sana niende siku nyingi sana. Walikuwa na shamba maeneo ya Kibaha huko. Kwa hivyo mke alivyoona zile ndizi na zinafanana na shambani kwao, akaamini kabisa kwamba mume wake alikuwa ametoka shambani. Na kumbe si hivyo, mume anaona kitu kingine na mke anaona kitu kingine. Mchungaji akamuuliza, unasemaje mke wangu, ni nini hiki? Akasema, si ni ndizi hizi tena, ngoja nizibebe. Mke akawa amechukua. Sasa mchungaji akimtazama anamuona kabisa huyu kaibeba maiti, anaingia nayo ndani, anatamani amkataze, lakini mke anaona amebeba kiroba cha ndizi. Akaichukua ile ndizi kama anavyoiona yeye, akaenda kuipeleka store ambapo anahifadhi vitu vyake, akahifadhi vizuri. Akamwambia tena, mume wangu, nilikuwa natamani sana nikwambie twende shamba tukavune ile ndizi. Kwa kweli nimefurahi sana, umenikumbuka, unaishi kwenye mawazo yangu mume wangu, asante kwa kulitambua hilo. Na mchungaji aliogopa sana, mawazo yalikuwa mengi, muda ulienda sana. Kiza kilipoanza kuingia, mchungaji alikuwa anafikiria jinsi ya kuzitoa zile ndizi, ambapo kuitoa ile maiti ambayo inaonekana kama ndizi. Lakini ghafla alipanga ikifika saa 8 ama saa 7 usiku aende akabebe ile maiti, aende akaitupilie mbali. Lakini alipokuwa amejiegesha wakati na mawazo mengi, ndipo akapitiwa na lepe la usingizi. Ndani ya usingizi wake akaota ndoto, na kwa hakika haikuwa ndoto, bali ulikuwa ni uhalisia, ilikuwa ni ukweli. Akamwona yule mtu mrefu aliyekuja kule kwa mganga akawa anamuua, basi amemjilia mbele yake, kisha akamwambia, utasamehewa kutoa kanisa lako, badala yake mtakula huu mwili wa huyu mganga mpuuzi mpaka muumalize, na mtashirikiana na yule mpuuzi mwenzio kule, yani Bwana Zakaria. Umwalike hapa, zitapikwa kama ndizi na mke wako, mutakula. Kama hilo halitoshi, itabidi kanisa lako lote, kwa kuwa wamenusurika na ajali ya kutolewa kafara, wanatakiwa wale nyama ya mpuuzi huyu. Jambo lilikuwa gumu sana. Mchungaji akamuuliza, samahani mkuu, sasa wanakulaje kanisa na kwa nini tule hii nyama? Wakati ameuliza swali lile, ndipo yule mtu akamjibu akamwambia, utaandaa karamu kwa ajili ya kanisa lako na utapika chakula watu waweze kula. Chakula utakachopika utachukua hizi ndizi, na kuna maneno utazungumza, ndizi hii itabadilika, itaonekana kwamba ni nyama, na kila atakayekuwa anatia katika chungu atakuwa anajua anatia nyama tu. Mchungaji akasema, hey, jamani, ni maneno gani hayo? Akamwambia, utasema zubkam zubkam, kamkam kamkam, zitabadilika na kuwa nyama. Utawapa wapishi, watachangana na nyama za kawaida. Utagawa sadaka kwa watu wako, watu wasiojiweza, watu mafukara na kanisa lako kwa ujumla. Kila unavyokula watu wengi zaidi, ndivyo na wewe mafanikio yako yatapanda zaidi, lakini vile vile ndio unapata msamaha zaidi. Jitahidi ufanye hivyo, kwa sababu hili ni ombi lako na limekubaliwa katika staili hiyo, na maisha yako yatarudi na utakuwa ya maisha yako yatapanda na utakuwa mtu mkubwa, na hapo hutoishi tena kwa hofu na utakuwa na amani zako. Fanya hivyo. Wakati mchungaji atakwambia sasa inakuwaje, yule mtu pale pale akapotea. Mchungaji alikurupuka kutoka usingizini, ilikuwa majira ya mida ile ile aliyoipanga kwenda kuchukua ule mwili, majira ya saa 8 saa 9. Akawaza sana, akaona isiwe kesi nisije nikatafuta balaa lingine. Na baada ya wiki moja mchungaji aliandaa karamu, aliwaalika watu mbalimbali, akaliambia kanisa, Jumapili ya leo, Jumapili ijayo mutakula hapa Nitaandaa karamu kubwa kwa ajili ya kumshukuru Bwana kwa neema nyingi anatuongozea, hasa kwa kutuonyesha miujiza na mambo mbalimbali. Kwa hivyo kila mmoja hakikishe atakuja kula hapa Jumapili ijayo. Bas, mchungaji aliandaa karamu maalumu, palipikwa na alifanya kama alivyoelekezwa. Palipikwa, waumini walikula mpaka wakasaza, watu walifurahi sana, walikula wakanywa, wakapiga kwaya, wakafanya mambo yao, wakarudi majumbani mwao. Sasa baada ya wiki moja tokea ifanyike karamu ile, mambo yakaanza kubadilika kwa baadhi ya waumini wa kanisa. Wengi waliokula ile nyama wakaanza kukutwa na maradhi ya ajabu. Watu wengine walikuwa wanatapika damu, wengine wanakufa kufa ovyo. Yaani alichokikimbia ndicho kilichofanyika. Wamembadilishia tu mfumo wa kafara. Aliogopa kutokea ajali, na wao hawakumwambia tutabadilisha mfumo mwingine, bali walimuonyesha kitu kingine, wakafanya kitu kingine. Na mpenzi mfuatiliaji, na hii ndiyo sifa ya mashetani na majini wabaya. Huwa anachokuambia ni kitu kingine, na ukiingia tu kwenye jambo lake unakwenda kukutana na majanga mengine. Ni kama yaliyomkuta huyu bwana mchungaji. Kwa baada ya wiki moja karamu ile kumalizika, baadhi ya watu waliokula ile nyama wakaanza kukutwa na maradhi ya ajabu. Watu walikuwa wanakufa kufa ovyo sana, wengine wanakohoa damu, wengine mapande ya nyama, mpaka lile kanisa likaanza kutazamwa kwa jicho baya. Watu wakaanza kusema, kanisa la mchungaji fulani bwana, mbona kama lina utoaji wa kafara hivi? Mbona kama kuna ufrimason unaendelea hivi? Majadiliano yakawa mengi sana. Sasa kwenye familia fulani hivi ya mzee mmoja anaitwa Mzee Mkambala, kukatokea tatizo kidogo. Mzee Mkambala yeye alikuwa ni Muislamu, yeye pamoja na mke wake na familia yake walikuwa na mtoto wao mmoja mdogo tu wa makamo size, kama mtoto wa miaka 4 hivi. Lakini mtoto yule alikuwa na maradhi tokea zamani ya ajabu ajabu, na mama yake pia alikuwa na majanga yake. Sasa mke wake Mzee Mkambala yeye alikuwa haamini katika Uislamu, yani anakwenda kufanyiwa dua na wachungaji tu. Kama leo tunavyojua kuna watu watoto wa kike wanakwenda kwa manabii mbalimbali, wanajiita manabii, ama watoto wa kiume pia kwenda kuombewa huko. Jambo hili linafanyika sana. Basi na huyu mke wa Mzee Mkambala ambaye alikuwa akiitwa Zaituni, yeye alikuwa anakwenda kila Jumapili kwenye kanisa la bwana mkubwa huyu kwa ajili ya kupata maombi tu. Alikuwa anampeleka na mwanaye, ni kutokana na mwanaye alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa na maradhi ya mara kwa mara, lakini na yeye mwenyewe alikuwa na majanga yake binafsi. Lakini alikuwa akienda kule kwa siri bila ya mume wake Mzee Mkambala kujua. Yaani alikuwa anamwambia mume wake kila Jumapili tuna shughuli za vikoba, tunakutana mahala fulani. Muangalie sana wanawake wa namna hii, sisemi ni wote. Basi akawa kila Jumapili anajulikana anaenda kwenye shughuli zao za vikoba, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa mambo ya vikoba, na ni kweli alikuwa anashughulika na mambo hayo. Mume wake hakuwa na wasiwasi, aliamini kwamba mke wake kila Jumapili anakwenda kwenye vikoba. Kumbe mambo hayakuwa hivyo, bali mke wake kila Jumapili alikuwa anakwenda katika hili kanisa la mchungaji huyu kwa ajili ya kupata maombi. Sasa siku ile iliyotolewa karamu na mtoto wake huyu Mzee Mkambala alifanikiwa kula ile karamu, kwa maana alikula nyama ya mwanadamu. Sasa mambo yalikuwa hivi. Mtoto wa bwana Mkambala akaanza kutokwa na mapele mwili mzima. Mapele yalikuwa yanamtoka, mtoto yule alikuwa hana raha, midomo yake pia ikaanza kupinda, kwa maana mtoto aliparalyze. Wakaanza kuhangaika naye mahospitalini na sehemu mbalimbali, la hakuna majibu, huku mama yake akiwa anafanya juhudi kwenda kwa mchungaji kufanya maombi. Walikwenda mahospitalini lakini hakukuwa na majibu, hawapati tiba, huku mke wa mzee Mkambala alikuwa anaenda kwa mchungaji kwa siri, huku akifanya maombi. Mchungaji alijua kila kitu, hakusema tu, alinyamaza kimya, huku akiendelea kumwombea. Ndipo siku moja usiku mchungaji alijiliwa na yule mtu mrefu, akamwambia, bwana mchungaji, unamuona huyo mtoto anayeletwa hapo kila siku na mama yake ameparalyze? Mchungaji akasema ndiyo, nimemuona. Yule mtu akamwambia, huyo mtoto ana nguvu kali sana kwenye mwili wake, amechaguliwa kutumika huku ujinini, hatotolewa kafara ya kufa, lakini tutamtumia sisi katika njia tunayojua. Kwa hiyo endapo huyo mama atamleta tena, tutakupa hii dawa, utampa huyo mama akampake mtoto wake, na sisi tutamaliza hiyo kazi. Umetuelewa?
Kabla hajajibu yule mtu akapotea. Mchungaji akasema, sasa nini tena hii jamani? Mbona majanga juu ya majanga? Lakini akasema, I don't care, madam sio mwanangu, nitafanya lolote lile. Bas mchungaji akawa anaisubiri siku ya Jumapili ili yule mama aje na binti yake aweze kufanya alichoambiwa, kwa sababu yote ni kulinda hadhi yake na cheo chake. Kwa bahati mbaya siku hiyo mke wa Mkambala alikwenda peke yake kanisani, hakumchukua mtoto. Kumbe yule mzee Mkambala alikuwa amemchukua yule binti ya mtoto wake na kumpeleka mahala kwa ajili ya dua baada ya kupewa ushauri na rafiki yake. Siku moja bwana Mkambala alikuwa yupo kazini kwake, yeye ni fundi mjenzi, anajenga jenga majumba. Sasa wakati anaongeaongea na rafiki yake mmoja, akamwambia, rafiki yake alimwona kama ana huzuni nyingi, akamuuliza vipi? Ndipo akamsimulia namna mtoto wake anavyoumwa, kwamba mdomo umepinda, miguu imepinda, mikono. Alivyomsimulia rafiki yake akamwambia, mbona unapata tabu? Kwa nini upate shida? Kuna mtu nitakuelekeza kwake, ukienda anaweza akamtibia mtoto wako na mtoto wako akapona. Akamuuliza, atamtibia mtoto wangu kivipi na unamwamini? Maana kuna waganga wengi wameshakula pesa zangu, nimeshakwenda mahospitalini, nimepoteza sana pesa. Unamwamini huyo mtu? Yule rafiki yake akamwambia, bwana Mkambala, mimi mke wangu alikuwa na tatizo la kutokushika mimba. Nilimpeleka alipokwenda kwa huyo bwana mkubwa. Sasa hivi unajua mke wangu yule mtoto wetu ulompata ni sababu ya huyo bwana mkubwa. Bwana Mkambala akamwambia, sasa tatizo la kutokushika mimba la mke wako na namna mtoto wangu anavyoumwa yanafananaje sasa? Akamwambia, subiri sasa nikupe story mpaka nakwambia mtoto wako atapona. Ilikuwa hivi, yule bwana fundi anamsimulia bwana Mkambala alipokwenda na mambo yalivyokuwa, ili amthibitishie kwamba mtoto wake anaweza kupona. Anamwambia, ilikuwa hivi, mimi mke wangu nilimuoa, tulioa siku moja na mjengezi mwenzangu, kwa maana dada yake mke wangu pamoja na mke wangu tuliwaoa siku moja saa moja. Tulipokuwa tunaishi kwenye ndoa kwa muda mrefu, ilifikia mahala tumekaa miaka kadhaa, mke wangu hapati ujauzito. Miaka 5 imepita. Mimi na mke wangu tukaanza kuhangaika hospitalini na sehemu mbalimbali, kama unavyojua. Tumepita kwa waganga mbalimbali, na huku familia yangu ikinishawishi kwamba aidha niongeze mke au nimwache mke wangu. Ndipo nikakaa chini na kushauriana na mke wangu, nikamwambia nitajikuta na kubaliana na familia yangu inavyotaka, kwa sababu wewe huzai mke wangu na hali ni ngumu. Ndipo mke wangu akanijibu akasema, mume wangu, tuendelee kupambana, hasa kheri inaweza kupatikana. Ndipo mke wangu katika kupitapita siku moja akakutana na mganga mmoja, akamwambia sababu ya mke wangu kutokuzaa ni dada yake. Mke wangu alipouliza dada yake kivipi, yule mganga akamwambia kwamba kuna dawa mke wake dada yake amepewa, dawa ile ya kuhamisha nyota. Maana kabla ya ndoa yao dada yake alikwenda kwa mganga na kwenda kumuuliza kwamba ndoa itakuwa nzuri kwa nani, itakuwa mbaya kwa nani. Ndipo mganga akasema ndoa itakuwa nzuri kwa mke wangu mimi, lakini itakuwa mbaya kwa dada yake. Dada mtu aliuliza kwa nini iwe mbaya kwangu? Akaambiwa kwa sababu wewe huna nyota ya kizazi, halafu mdogo wako anayo nyota ya kizazi. Ndipo dada mtu akamwambia mganga, hakuna uwezekano wa kuhamisha nyota ya kizazi kuja kwako, kuja kwangu mimi na nyota isiyokuwa na kizazi kwenda kwa mdogo wangu. Akamwambia kwamba uwezekano huo upo. Ndipo mganga akafanya changing, kuhamisha nyota ya kizazi kutoka kwa mke wangu kwenda kwa dada yake, na hapo dada mtu akapata kizazi na mke wangu hakupata kizazi. Bwana Mkambala akamwambia, come on, unaongea nini sasa? Huwezi kunisaidia. Akamwambia subiri basi nikumalizie story ilivyokuwa. Akaambia baada ya muda mke wangu wakati tunaendelea kutafuta mtoto ndipo alipofunuliwa hili jambo. Kwa hivyo akamuuliza mganga, na mimi nifanyeje sasa ili nyota yangu irudi? Mganga akamwambia, yule mtoto aliyezaliwa na dada yako unatakiwa umtoe kafara. Na hapo mke wangu akawa anayafanya hayo. Kipindi hicho mimi na mke wangu tumetengana, lakini si kwa talaka. Nimekaa mbali na mke wangu na nimeoa mke mwingine, yeye nimemwacha vile vile. Nikamwambia tu ukifika muda nikijiridhisha nitakutaliki. Ndipo mke wangu na yeye aliamua sasa kufuatilia, ndipo akamtoa kafara mtoto wa dada yake. Kafara gani alimtoa? Akamwambia, Mke wangu aliingiza maradhi kwa mtoto wa dada yake. Maradhi aliyokuwa anaumwa yule mtoto ni kama hayo unaonisimulia anayeumwa mtoto wako. Mikono yake ilipinda, miguu yake ilipinda, mdomo wake umepinda, hawezi kuzungumza. Na mtoto alikuwa miaka 5, lakini utadhani alikuwa na miaka 2 au 3 kwa wakati huo anavyoonekana. Sasa wakati dada wa mke wangu anapita pita mitaani, siku moja akaingia katika mtandao akakutana na channel inaitwa ABALQAASIM Online TV. Alipokutana na channel hiyo ndo akamkuta huyo mwamba ABALQAASIM anazungumzia namna Mwenyezi Mungu anavyotoa majibu kwa watu waliorogwa ama wanaosumbuliwa na mashetani. Na ndani yake kuna kisa alikuwa anakisimulia bwana ABALQAASIM, ni kisa ambacho kilimvutia sana dada wa mke wangu. Ndipo akaenda kumwambia mdogo wake amsindikize kwa ABALQAASIM. Kumbuka mdogo wake ndo aliyofanya hayo majanga, na baada ya kuyafanya majanga hayo, kwa sababu dada mtu yeye hawezi kukaa na yule mtoto kutokana na majukumu ya kazi, alimkabidhi mdogo wake akae na yule mtoto. Kwa hiyo hakupata tabu sana kuweza kumuumiza yule mtoto. Ndipo alichukuana mke wangu pamoja na dada yake, walikwenda kwa huyo Shekhe ABALQAASIM, yuko pale Kipati Mbagala, Dar es Salaam hiyo. Walipofika pale wakamueleza matatizo yao. Shekhe ABALQAASIM akatoa dawa maalum, akampa dawa ile mke wangu, akampa dawa ile dada wa mke wangu ili aende akajipake usiku. Ni dawa ambayo ina mambo makubwa sana. Alipokwenda kujipaka dawa ile usiku na nyingine kuifukiza, ndipo alipolala. Kumbe mke wangu alikuwa tayari kashaingia kwenye uchawi. Bwana Mkambala akasema, subhanallah, hivi una habari kama hizo ndugu yangu siku zote, lakini umekaa tu hapa? Akamwambia, subiri basi nikumalizie. Mke wangu kumbe alikuwa tayari ameshaingia katika uchawi. Kwa kilichofanyika sasa, mke wangu usiku ule wachawi wenzake wakamfata, wakamwambia, unatakiwa uende leo ukamalizana na yule mtoto. Ukimkosa leo, yule mtoto atatibiwa na nyota yako ya kizazi utakuwa huipati tena. Kwa hivyo jitahidi uende ukamalizane naye. Sasa mdogo wangu kwa sababu siku ile hakulala naye yeye mtoto, alilala na mama yake mwenyewe, ilibidi atoke kwake aende nyumbani kwa dada yake. Alipofika akakamatwa kwa sababu yule mama alikuwa amepaka ile dawa. Baada ya kumkamata mke wangu, ikabidi siku ya pili asubuhi wachukuane mpaka kwa shekhe. Walipofika kwa Shekhe ABALQAASIM, Shekhe ABALQAASIM akasema, tokea mlipokuja hapa kutaka tiba ya mtoto wenu, mimi nilishalijua hilo, na ndio maana sikutaka kuwaambia, kuogopa kuwagombanisha. Niliwapa idawa ili iweze kwenda kumuumbua mmoja wenu ambaye anamfanyia ubaya mwenzake. Madamu mshajijua, mimi nitakusaidieni. Mdogo mtu akasema, lakini shekhe, dada yangu ndiye aliyesababisha haya. Shekhe akamwambia, hapana, dada yako hakuwahi kufanya kitu kama hicho, ila waganga walikudanganya. Kumbe hawa waganga ni kama watu tu ambao wengine wanaamua kugombanisha na watu wengine. Kwa hivyo kilichofanyika, mke wangu akalia sana, wakaombana msamaha, na mke wangu ilibidi atolewe kwenye uchawi na Shekhe ABALQAASIM, na akapewa dawa za uzazi maalum. Huyo shekhe ni mujarab sana. Alipotoa tu dawa zile, na mke wangu aliacha uchawi, na wale wachawi waliokuwa wanamfuatafuata mke wangu kumsumbua kwa nini anaacha uchawi, wote walikufa na kupukutika mmoja baada ya mwingine. Shekhe ana dua yake moja, hiyo inaitwa Alwiqayatul Kubra. Tena natamani kama utakwenda huko ukinisikiliza na ukaenda, mwambie shekhe akufanyie hiyo dua, na mbaya wako utamjua, na wataanza kupukutika mmoja baada ya mwingine. Kwa hivyo hebu fanya kitu, utaona kile kitakachotokea. Bwana Mkambala akauliza, ehe, na ule mtoto alipona sasa, mtoto wa shemeji yako? Akasema ndio, mtoto alipona na mke wangu akapata ujauzito na uchawi akaacha. Sasa hivi huyo shekhe mimi ni rafiki yangu sana. Baada ya mke wangu kunisimulia alotokea, nilimtafuta huyo shekhe, nikakaa naye chini tukaongea, ni rafiki yangu sana. Bwana Mkambala akamwambia, nipatie namba yake tafadhali. Ndipo yule bwana mkubwa akamwambia namba yake ni 0713 20 50 10. Japokuwa wakati fulani shekhe waweza kumpigia usimpate, isipokelewe, lakini jitahidi kumtafuta mpaka pale utakapompata, au nenda kituoni kwake pale Mbagala Kipati. Yule bwana akasema nitajaribu kumpigia na endapo sitompata basi nitakwenda katika ofisi yake hapo Mbagala Kipati nione kuangalia nini kinaendelea, ili na mimi nimjue mbaya wangu ni nani na nijue nini kitaendelea. Ndugu yangu mpendwa mfuatiliaji, Bwana mkubwa huyu Mkambala alirudi nyumbani kwake, akakaa na mke wake bila ya kujua mkewe anafanya nini. Ndipo akamwambia lile ambalo amelikusudia kulifanya. Mke wake akamwambia, mume wangu, unajua hawa mashehe zetu hawa wanaombeaombea watu dua, hawa ni watu ambao ni kama matapeli tu fulani hivi, hawana lolote. Mimi nina ushauri. Akamwambia, ushauri gani? Akamwambia, ushauri wangu, nataka tumchukue mtoto tumpeleke, kuna mchungaji mmoja anafanya maombi vizuri sana, pengine anaweza kumsaidia. Kumbe huyu mke wake bwana Mkambala na yeye alishazungumza na bwana mkubwa yule bwana mchungaji kwamba mtoto amechukuliwa amepelekwa mahala fulani. Kumbuka sasa hapa huyu alishapewa story. Kwa aliporudi ndipo alipoamua kumchukua mwanawe kinguvu akampeleka, baada ya mke wake kung'ang'ania kwamba ampeleke kwa mchungaji. Bwana yule mkubwa Mkambala akasema hapana, mimi huyu mtoto nitampeleka kwa Shekhe ABALQAASIM. Kwa sababu ya kumpeleka ni baada ya kusimuliwa. Kwa hivyo bibie huku yupo kanisani, ameambiwa kwamba, amemwambia mchungaji wake kwamba mtoto kachukuliwa kapelekwa kwa mganga ambaye ni shekhe. Mchungaji alistuka sana. Kwa hivyo mtoto yupo kwenye mikono ya shekhe na huku mama yupo kwenye mikono ya mchungaji. Nini kinaendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kutufuatilia na kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi sana. Tutakutana katika episodi ijayo tuone nini kilijiri baada ya mtoto kufika kwenye mikono ya Sheikh ABALQAASIM, lakini baada ya mke wake Mkambala kuwa mbele ya mchungaji, kitafanyika kitu gani na nini kitaendelea? Penzi fuatiliaji, natamani uendelee kuwepo katika chaneli hii. Kwa wale ambao wapo Kenya, bado tuko Mombasa, Likoni, Pepon Villa ndo mahala tulipo. Tafadhali kama unataka kuona na sisi, basi unaweza ukafika hapo. Kwa wale watu ambao kwamba wanahitaji zile dawa zetu, basi zile dawa bado zipo. Tunayo Zaitul Mawadda, sabuni Mawadda. Hii ni sabuni ambayo ina uwezo mkubwa wa kuondolea harara, chunusi, lakini vile vile kukuondolea joto la sihiri na la kichawi linalopiga katika mwili wako. Tunapotembea tunakutana na watu mbalimbali. Sasa unapopiga sabuni hii unaua lile joto na mambo yanakuwa bambam. Tunayo dawa inaitwa Alquwa. Alquwa hii ni dawa kwa ajili ya kina baba tu zaidi. Nikisema hivyo nimeeleweka, sina haja ya kufafanua zaidi hapo. Lakini tunayo dawa inaitwa Nguvu za Asili, Natural Power, Quwwatul Asli. Dawa hii kama mtu una matatizo ya ngiri na machango kwa kina mama, hedhi, hutia nguvu na kuleta ladha ya tendo la ndoa, huondoa nuksi na uchawi ndani na nje ya mwili, nuru ya mwili na kung'arisha nyota, huondoa majini, uchawi mwilini pamoja na nyumbani. Lakini dawa hii inakurudishia zile nguvu zako za asili. Unajua kila mwanadamu ana zile nguvu zake alizozaliwa nazo. Kila tunavyokuwa zile nguvu zinapotea. Unapokuwa mtoto unapendwa sana, unasikilizwa sana, kila mtu anataka kubebe akufanyie lako, lakini kila unavyokuwa yale mapenzi, kupendwa kunapotea. Sasa unapoitumia dawa hii utarudisha zile nguvu zako za asili. Tunao dawa inaitwa Miti Saba Almujarabu. Miti Saba Almujarabu kama unavyoiona hapo, hii ni dawa ambayo watu wenye nimonia, watu wenye vifua na kohoa sana, lakini watu ambao wanaunguruma unguruma matumbo ovyo, watu wa mfano wa namna hiyo, basi dawa hii ni mujarrab sana. Kina mama ada zenu hazieleweki eleweki, dawa hii ni mujarrab sana. La faraja zaidi, kama uliwahi siku moja kufanyiwa ruqya, sasa ikawa majini yamekufa ndani ya mwili wako. Maanake mwingine akifanyiwa ruqya jini anakufa ndani ya mwili, ama uchawi unakufia ndani ya mwili. Umetoka, umeisha sawa, lakini umekufia ndani ya mwili. Matokeo yake kama ulikuwa unapandisha hupandishi tena, ila unaanza kujikuta vitu vinatembea tembea mwilini mwako. Basi dawa hii Miti Saba Mujarabu ni dawa ambayo mujarab kweli kweli kwa kuondoa siri ndani ya matumbo, na hata wale waliokuwa wanaota na kula vitu usingizini, umekula uchawi, itaondoa. Tunao dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa maalum kabisa ambayo ina uwezo mkubwa sana kwa uwezo wa Allah kwa ajili ya kuondosha maumivu makali kwenye mwili, lakini kung'arisha nyota yako. Unaumwa mgongo, kiuno, jino, tumia hiyo dawa, lakini pia mwili wako unang'ara kwa wakati huo huo. Tunayo dawa inaitwa Al-Khaizarani. Khaizarani ni dawa maalum kabisa ambayo kazi yake kwanza huondoa ndoto mbaya nyumbani, manjozi ya kutishatisha, lakini vile vile huondoa chuma ulete katika duka au nyumbani kwako, lakini vile vile hufungua milango fulani fulani ya riski zako. Hizi dawa zote zinapatikana ABALQAASIM Online TV. Tunayo dawa inaitwa Maunuri, maji yenye baraka nyingi, maji ambayo yanatokana na vyanzo vya aina saba vya maji, yani visima aina saba vya maji, yakiwemo kile kisima cha Mangapwani ambacho toka kimeumbwa hakijawahi kupigwa na jua mle ndani. Maji yale ni mujarab sana, yamechanganywa, unayatumia kunywa na vile vile kujipaka, ni dawa nzuri sana. Tuna dawa inaitwa Saraya. Saraya ni dawa ambayo kazi yake inatumika kwa ajili ya wewe kufulia nguo. Unajua huwa mna tabia kuazimana nguo, hasa kina mama. Niazime nguo yako niende huku, mtu anavaa hujui ana mabala gani, ana manuksi gani, au watoto wako wanavaliana nguo, kila mmoja ana nuksi zake. Lakini utakapofua nguo yako unatia kidogo Saraya kwa ajili ya kuondoa manuksi na mambo kama hayo. Tunayo dawa inaitwa Lar, habari zake tutazipata kadiri kisa kinavyoweza kuendelea. Tunayo dawa inaitwa Miagasozi. Hizo zote ni kwa ajili yako. Tutafute tu kwa namba zetu za simu hizi hapa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Wale watu mliopo Kenya tutafuteni kwa namba 0757 32 90 20. Mliopo Kenya 0757 32 90 20. Tafute kwa namba hizo insha Allahu taala. Una sadaka yako ya ile dua ya mafundo, tuma hapo. Usiache kufuatia vipindi vyetu vya live kila siku. Sasa tuweze kupata dua kama kawaida yetu. Chukua maji yako, weka karibu na mdomo wako, na sasa tupate dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nastahfidhuka nastaudiuka adiyanana wa anfusana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in ataitana. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhofu lhali biamradhi wa fukudani, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati ya badani, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, waondoshe majuto, wawe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, haraka umwondoke, bila miguu kusaga hata robo sibaki. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayesumbuliwa na mashetani dua hii imuauni, imuondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhoofu na mashaitani pande zote mwilini. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi basi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandishe na hadhi yake na heshima aipate. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi tupendane Islamu, utuondolee ushenzi tupate nyingi salamu, utujaze nyingi izi katika Daru Salamu. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi akauke cha ukuni. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikoa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishare ya moto ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhoruba ya kuwatwisha. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wafanyie sahali, wawe wapole latifu na tabia za halali, wawe na kheri lukuki na shari wasizijali. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na mume mkali kama pilipili, awe baridi tamami, siyo kama bulbuli, Asiwe uso wa ndimu, furaha kwa kila hali. Takabali ya Manani iwe kun fayakun. Na aliye na kimada haraka afunge ndoa, si lazima kimada, takabali hii dua. Takabali ya Manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jirashie kidogo mwilini mwako. Insha Allah Mwenyezi Mungu ataondoa mitihani na matatizo mabaya katika mwili wako. Tukutane katika sehemu inayofuata. Wako Sheikh ABALQAASIM. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.